Hujambo na karibu. Uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania ulioanza tarehe 27 Novemba mwaka huu unalenga kuchagua viongozi wa vijiji, mitaa na vitongoji kote barani Tanzania. Uchaguzi huu ni fursa muhimu kwa demokrasia ya ngazi za chini, hasa baada ya chama kikuu cha upinzani, Chadema, kususia uchaguzi uliopita kwa madai ya ukiukaji wa taratibu. Rais Samia Suluhu ametoa wito kwa wananchi kushiriki kwa amani na kuheshimu matokeo ili kukuza maendeleo ya kijamii. Hata hivyo, upinzani umekumbana na changamoto kubwa kabla ya uchaguzi huu. Ripoti zinaonyesha kwamba wafuasi wa vyama vya upinzani, hasa Chadema na ACT Wazalendo, wamekuwa wakikabiliwa na vikwazo mbalimbali ikiwemo kukamatwa kiholela holela na kuzuiwa kushiriki kwenye maandamano ya kisiasa. Aidha, vyombo vya habari huru vimewekewa vikwazo na kuna madai ya utekaji na mauaji ya watu waliokuwa wakikosoa serikali. Hali hii imeathiri juhudi za upinzani za kuhamasisha ushirika wa wananchi katika uchaguzi huu muhimu. Changamoto hizi zimeongeza shinikizo kwa tume ya uchaguzi kuhakikisha uwazi na haki. Uchaguzi huu unachukuliwa kama kipimo cha mwelekeo wa kidemokrasia nchini humo wakielekea uchaguzi mkuu mwaka ujao. Mashirika ya haki za kibinadamu yamehimiza serikali kuchukua hatua za dharura kuboresha mazingira ya kisiasa na kutoa fursa sawa kwa vyama vyote kushiriki kikamilifu. Matokeo ya uchaguzi huu yatatoa taswira ya uwezo wa Tanzania kupiga hatua katika kukuza demokrasia jumuishi. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.